Startling revelations have emerged from the country's healthcare system, exposing a massive money-minting scheme allegedly fueled by ghost workers under the Universal Health Coverage Program. Millions of shillings meant to pay county frontline health workers may have been siphoned by shadow cartels operating within the Ministry of Health. A document from the Ministry of Health reveals alarming discrepancies between the ministry's payroll records and the Council of Governors Register of UHC Workers. Take a look.
The government of Kenya is losing taxpayers' money by paying ghost UHC workers who cannot be accounted for. Kwa sababu ile list kukula ile 8,700, tukiangalia rekodi zetu sisi kama county governments, we do not have 8,700 in hospitals. Iko party yao karibu 3,000 which you cannot account for. Sisi ndio tulifanya interview. Lakini payroll ile inawalipa na pale wanalipiwa, wanalipwa na serikali kuu. Na kabla yule wa national akulipe, aangaliangi ama ajui kama wewe uko kazi ama yuko kazi.
Nimesema tutafanya head count kwa sababu UHC nurses wamesign contract na county government, wanafanyia kazi county government. Tujue kwanza tuko na wangapi.
And the only way to do head count for UHC staff ni tupewe payroll na Ministry of Health ikuje county, ndio tuangalie kama wale wanalipa huko kama ndio tuko nao hapa.